Maridadi Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike
na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume, Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
au 0754 380 970
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.
Huwezi kuamini tukio hili lililofanywa na watu wanne dhidi ya kijana huyu Godfrey Emmanuel Msele mwenye umri wa miaka 23 anayedaiwa kuchoma moto kwa tuhuma za kumuibia mwajiri wake Adam Yusuf Safari, mfanyabiashara wa mtaa wa Sokomatola, kata ya Maendeleo jijini Mbeya, kiasi cha shilingi 200,000. Mashuhuda wa tukio hili wanaelezea kwa masikitiko makubwa namna kijana huyo alivyofanyiwa ukatili huo. Boniface Siame ni mwenyekiti wa mtaa wa Sokomatola, anasimulia mkasa huo ulivyotokea mtaani kwake.
Kuanza kufuatilia tukio zima la mwizi au yule mhalifu ambaye nilikuwa nimeripotiwa. Lakini katika ufuatiliaji nikawa nimebaini kwamba sasa cha msingi hapa nifanye uwezekano wa kuonana na tajiri ambaye inasadikika kwamba yeye ndo aliibiwa. Baada ya kumkuta huyo tajiri na kuanza mahojiano naye kumuuliza, alikiri kwamba kweli mtuhumiwa aliweza kupatikana na waliweza kumpa adhabu ndogo ndogo ambazo adhabu zile anasema yeye hakuhusika. Lakini baada ya kunipa hali halisi hiyo, nikaona sasa ushirikiano wangu basi nimuombe anionyeshe huyo mtuhumiwa yupo au amchukulie hatua gani. Akasema yule mtuhumiwa yupo na atakuwa tayari kunipa ushirikiano kwenda kumuona huyo mtuhumiwa. Lakini baada ya kufika eneo lile la tukio, nikawa nimekuta wenzie wako pale na kuwahoji, jamani, kwani kuna nini? Kwa sababu na kweli huyu jamaa yupo na tuliweza kumpa adhabu kidogo. Ndipo pale mimi nikachukua hatua kumuuliza yule tajiri kwamba nionyeshe chumba ambacho huyo mtu yupo. Tajiri akawa ameongoza kufungua mlango, nikawa nimeingia kwenye kile chumba, nikakuta yule bwana amelala, amefunikwa na blanketi. Haikunipa kwamba ndio niishie hapo, ilibidi niweze kumshika mkono na kumuinua ili akae niweze kuhojiana na yule bwana. Lakini kwa hali aliyokuwa nayo kwa kweli ilikuwa sio nzuri. Baada ya kumuuliza maneno mawili matatu, ilibidi nikafanya zoezi la kumfunua lile koti aliyokuwa amefunikwa. Kuja kukuta lile koti, jaketi lake linaondoka na ngozi ambayo inasadikiwa kwamba yule bwana alichoma moto na walikuwa wamekoka moto, wakawa wameweka visu. Wakishaweka visu, anachukua kile kisu anaanza kumkanda nacho mgongoni. Ngozi ikitoka ile, basi unamwagia chili, pilipili pamoja na chumvi. Sasa kwa kweli maumivu aliyokuwa nayo, nilichokifanya ni uweza kutoa ushauri kwamba wewe bwana, kwa sababu huyu mtu ameumia na ni mfanyakazi wako, basi mpeleke kwa vyombo vya dola au mpeleke hata kwenye hospitali yote ya government, ya private. Lakini yule bwana akasema, bwana, mimi nitakachokifanya nitamleta daktari aje amtibie hapa nyumbani. Mimi nikasema kwamba bwana, kumtibia mtu nyumbani haiwezekani, tumia taratibu za kisheria. Mwisho wa siku utakuja kujikuta tayari hapa tunakuwa na kesi mpya kwamba mtu kafia kwenye hii nyumba, tutafanya nini? Unataka mimi kiongozi wako nionekane mzembe, sikuwajibika kwa nafasi yangu? Basi baada ya kuona kwamba na sita sita, nikaona kwamba sasa huyo dawa yake, ngoja nichukue hatua ya kwenda mimi polisi kwenda kutoa taarifa. Nikawa nimefika polisi, nimetoa taarifa, nikawasiliana mkuu wa kituo, nikapewa askari ambao walikuja eneo la tukio, lakini yule tajiri aliweza kukimbia, ikabidi wakamchukua mgonjwa yule na kumfikisha polisi. Lakini wakati wakimchukua yule mgonjwa, vijana waliokuwepo pale walihojiwa na askari, je, nyie ndio mmefanya tukio hili? Walikataa, wakasema huyu bwana kaumizwa stand. Lakini baada ya kufika polisi, mgonjwa kwenda kuzungumza ukweli, ikabidi askari wakawa wamerudi mara ya pili. Ndipo pale sasa kuja kuwakusanya vijana ambao walikuwepo eneo lile, ambao walikuwa wawili kwa siku ya kwanza, kuwapeleka rumande, na kisha hao wengine ikawa zoezi la ufuatiliaji linaendelea. Kwa yule mgonjwa akawa amelazwa wodi namba 7, kitanda namba 1. Lakini masikitiko yangu ni kwamba yule mgonjwa baada ya kulazwa, hata matibabu yule tajiri hakuweza kufika. Kilichokuwa kikiendelea ni kwamba kuna wapambe ambao walikuwa wako nyuma mgongo wa tajiri, ndio wanafika pale kwenye kile kitanda, na yule tajiri baada ya kuuliza kwamba we mgonjwa, tiba nani anakununulia dawa, Alidai kwamba kuna daktari ambaye anarushiwa pesa moja kwa moja na tajiri, yule daktari ndo ananunua dawa za kumtibia yule mgonjwa. Kwa hiyo ina maana ndio hali halisi ilivyokuwepo. Lakini mpaka Jumapili naenda kutoa maelezo pale katika ofisi ya upelelezi, ilionekana kwamba yule mgonjwa hali yake bado sio nzuri, alikuwa bado ametoka wodini, angali bado hajatibika vizuri. Lakini mimi nilihoji kwamba inakuwaje huyu mgonjwa anatolewa hospitali pasipokuwa amekamilika matibabu yake? Askari wakasema na hii bwana, taratibu nyingine ni za kiudaktari, sisi hatuwezi tukawasemea nini madaktari. Ila wakanipa ushirikiano kwamba wataenda Jumatatu kwenda kule wodini kwenda kuhoji kwamba inakuwaje mgonjwa anatoka wodini kabla hajapona. Na kibaya sana yule mgonjwa akatoka wodini bado yuko mikononi kwa wale wapambe wa tajiri. Sasa sijaelewa kwamba je, haki hapo itafanyika? Hatima yake inakuwaje mgonjwa mpaka sasa hivi? Huyu mgonjwa alikuwa amekusudia nini mpaka kumchelewesha kutoka alfajiri mpaka jioni saa 10 na kuja kutoa taarifa polisi? Je, hapa katikati huyu tajiri alitaka afanye nini na huyu mgonjwa? Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaiachia serikali kwamba vyombo vingine vya waandishi wa habari, vyombo vya dola kwa ujumla, basi vifanye na vyenyewe kazi kwa sehemu yao.
Kwa upande wake, mjumbe wa serikali ya mtaa huo Jumbe Hassan Mapunda na diwani wa kata hiyo Modesti Shio ni miongoni mwa watu waliomtembelea majeruhi wakati akipatiwa matibabu.
Kwa kweli tuliongozana na mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wangu wa mtaa kuelekea hospitali baada ya kupata taarifa kutoka kwa huyo kijana aliyejeruhiwa na mtoto wa Adamu. Na Adamu mwenye maana anaitwa Adamu kijana. Kwa kweli tulipofika hospitali kwa kuta hali yake sio nzuri. Amejeruhiwa, amechomwa na visu vilivyoko kwenye moto, sehemu za mgongoni, kifuani na sehemu za siri, mapajani. Kwa kweli inasikitisha sana. Yaani inaumiza mno.
Ni kweli taarifa nilizipata kwa kupitia mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa kwamba kuna jambo limetokea ambalo sio sahihi, sio zuri kwa huyo kijana wa Kichaga kufanyiwa unyama mkubwa namna ile, kuunguzwa na vitu ambavyo vya moto kama visu. Lakini nilipopata taarifa zile, kwa kweli nami niliweza kutoka nikaenda hospitali kumuona mgonjwa. Kwa bahati nzuri kufika hospitali nikakuta kwamba naye ana unafuu sasa, ana uwezo wa kuongea. Nikaongea naye mawili matatu, akaniambia ni kweli alifanyiwa unyama huo. Basi kwa kweli akawa amenipa namba ya simu ya baba yake na mama yake. Lakini kwa kifupi tu, muda si mrefu kabla sijaondoka pale hospitali, akawa amekuja askari mmoja, nikamwambia bwana, ili mmelichukulieje? Wakasema kwamba wamelichukulia kwa uzito, na yule mtuhumiwa ambaye ni bwana anaitwa Sini Adamu, yule kijana aliyefanya kosa hilo, kwa kweli akasema kwamba tayari wameshakamatwa na yuko ndani. Basi mimi kama diwani niseme tu kwamba kwa kitendo kama hiki ndani ya kata yangu, kwa kweli kimeniuma sana na ni unyama wa hali ya juu, na mimi kama binadamu siwezi kukubali mambo kama hivi, vitendo kama hivi vikaendelea kwenye eneo langu na kwa nchi kwa ujumla. Lakini kikubwa tu ni waase watu, wananchi wasipende kuchukua sana sheria mkononi. Kama alikuwa na makosa yule bwana, alikuwa anatakiwa tu ampeleke kwenye vyombo vya habari, vyombo vya sheria, ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Kamanda wa polisi mkoani Mbeya Ulrich Matei amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na haya ndiyo maelezo yake.
Jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia watuhumiwa takribani wanne, ambao mtuhumiwa wa kwanza anajulikana kwa jina la Adamu Yusuf, wa pili David Paulo, wa tatu Ali Juma, wa nne Peter Francis, wote wakitoka maeneo ya Soko Matola kwa kosa la kumshambulia na kumjeruhi mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Godfrey Emmanuel. Huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Soko Matola, na kumsababishia majeraha makubwa na maumivu makali mwilini. Yaani kwamba mnamo tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 11 alfajiri asubuhi huko katika maeneo ya Soko Matola yaliyoko kata ya Maendeleo katika tarafa ya Sisimba jiji na mkoa wa Mbeya, kwenye ofisi ya bwana Adam Yusuf. Huyu Adam Yusuf ni kijana wa Adam Safari iliyopo katika mtaa wa Soko Matola. Godfrey Emmanuel ambaye alikuwa mpishi alifanyiwa unyanyasaji wa ajabu wa kutisha. Alishambuliwa akapigwa, lakini pia kwa kutumia mapanga yaliyowekwa kwenye mkaa wa moto akachomwa nayo sehemu mbalimbali za mwili wake, na visu viliweka na vyenyewe kwenye moto akawa amechomwa navyo.
Tukio ambalo lilifanyika ndani ya siku zaidi ya mara moja, kwamba ilifanyika mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Huyu bwana Godfrey Emmanuel alipata majeraha hayo akawa amezimia, akalazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Mbeya ambako amelazwa takriban siku mbili tatu, na baadaye akawa ametoka. Kitendo hicho kilisababishwa na kilichoelezwa na watuhumiwa kwamba Godfrey alikuwa na tabia za wizi, lakini ni kinyume na sheria za nchi yetu. Sasa nitoe rai kwamba kama una mtu ambaye ametenda kosa la uhalifu, kama ninavyosema mara zote, sio kazi yetu sisi kutoa adhabu ya kumfanyia vitendo vya udhalilishaji kama hivyo, vya kumchoma kwa kutumia mapanga, kumchoma kwa kutumia visu ambavyo vimewekwa kwenye moto tayari, mazingira kama hayo. Lakini sambamba na hilo kupiga pia. Sasa matokeo yake ni kwamba hali ya huyu Godfrey Emmanuel ni mbaya na chochote kinaweza kikatokea hapo ndani yake. Lakini sambamba na hilo, watuhumiwa hawa wanne wanaendelea kuhojiwa kwa kituo kikubwa cha polisi kati. Tukio hili lilileta hamasa kidogo, kwa sababu mara ya kwanza hawa watu inasadikiwa kwamba hawa ni waajiriwa wake. Kwa hiyo walichokifanya kimoja ni kumtaka huyu mtoto pia kumtorosha, kumficha kusikojulikana. Lakini jeshi lenu mahiri la polisi lilifanya msako mchana na usiku mpaka likahakikisha kwamba waliofanya tukio wamekamatwa. Lakini pia tukafuatilia kwa karibu huyu Godfrey Emmanuel na tukamtia pia tukamuona alipo. Na kwa sasa hivi ametoka hospitali, yuko nje, lakini yuko nyumbani kwake. Chochote kinaweza kikatokea pia, kwa sababu ninazo taarifa za siri ambazo zinaonyesha bwana Adam Yusuf na wenzake na ndugu zake wanafanya njama zote za kuhakikisha kwamba huyu victim anasafirishwa na kupelekwa kule kwao, nyumbani kwao, ili kesi iweze kuisha. Tuseme tu ni kwamba serikali ina mkono mrefu, haitakubali watu wachache aidha kwa uwezo wao, kwa utevu walivyonavyo maarufu wao, waweze kuwaonea watu wa hali ya chini. Kitendo kilichofanyika kwa huyu bwana Godfrey Emmanuel nakiona kabisa ni kinyume na sheria, ni kinyume pia na haki za kibinadamu. Kwa hiyo mimi nawahakikishieni kwamba watuhumiwa David, Ali, Francis na Adam wataendelea kushikiliwa na jeshi la polisi na watafikishwa mahakamani ili watendewe kwa mujibu wa sheria.
Saidi Mohamed Madud ni mkurugenzi wa kituo cha msaada wa sheria na haki za binadamu TALEKASE. Bali ya kusikitishwa na tukio hilo, ameliomba jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina.
Kweli baada ya kupata tukio hili tulilazimika kuanza kufanya ufuatiliaji kuanzia hospitali, lakini kilichotukwamisha ni pale walipomuondoa hospitali ghafla kabla ya kupata yale tunayoyahitaji, pamoja na kwamba ndondoo nyingi tumezipata. Hii inatupa changamoto kana kwamba sasa kuna nguvu kubwa inatumika kwa watu wenye vihela hela vyao kutumia nguvu kwa hao walala hoi. Lakini sisi kama haki za binadamu tunasema hivi, hatukubali kushindwa. Ndio maana tunashikishana na waandishi wa habari kuhakikisha kwamba haki za hao wanyonge zinalindwa kwa nguvu zote. Huyu muhanga wa hili tukio ukimwangalia namna alivyochalangwa, alivyopata yale mateso, sio hali ya kawaida kwa binadamu wa kawaida. Hiki kitendo nina imani kwamba kinatakiwa kiwe mfano kwa watu wote wanaofanya vitendo vya namna hii, bila kujali kwamba huyu ni mtu mwenye nafasi au asiyokuwa na nafasi. Ni kweli mpaka dakika hii sisi inatupa kigugumizi kama haki za binadamu. Huyu mtu inaonekana amefichwa, sio siri, amefichwa. Jana mheshimiwa diwani alifanya jitihada, wakakubaliana kwamba ilikuwa saa 8 kamili afikishwe pale ofisini kwake. Kwanza yule mheshimiwa diwani ni ndugu yake na alihitaji kuona kwamba huyu ndugu yake amehujumiwa kiasi gani. Lakini mwisho wa siku kilichokuja kutuupa picha kwamba huyu mtu amefichwa, yule mwenyewe aliyokuwa ameahidi kumuleta alizima simu. Hii ikadupa picha kwamba hapa kuna kitu kimefichama nyuma ya pazia. Sasa tuombe jeshi la polisi, huyu mtu limtoe peupe ili kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuja kushuhudia, kwa sababu ile ni funzo, na funzo mtu anajifunza kwa kuona, na mtu anafanya kazi kwa kuona kwamba ili litokea hivi, kesho lisirudie. Lazima muone kwanza yale majeraha, yale majeraha ni ya nini, ni ya moto, ni ya visu, ni ya nini. Hii ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe wazi, sio uficho kama ilivyo. Sasa tunashangaa kwa sababu sisi upande wetu kama haki za binadamu tunahitaji kumuona yule mtu, tujue na yeye atueleze, si yeye kupita kwenye simu. Simu yake tunayo, lakini sasa kupita kwenye simu nina imani utaona kile unachokitaka. Ili uone unachokitaka ni mtu kuwa naye Bennett hapa, unaangalia, je, huyu ndugu yangu amefanyiwa hivi hivi, kulikuwa na sababu gani ambayo ilifanya nguvu kubwa kiasi hiki itumike?
Juhudi za mtandao wa MbeyaYetu Online TV kumtafuta mhanga wa tukio hilo Godfrey Emmanuel Msele kwa njia ya simu baada ya kuwepo mafichoni, amesema hayupo tayari kuongea na waandishi wa habari, akakata simu.
Mimi naitwa Ezekiel Kamanga.
Unaitwa Kamanga.
Ezekiel Kamanga. Ndiyo.
Ehe.
Jana tulikuwa tumeongea kwamba utatuambia juu ya tukio ile ambalo lilitokea lilikukuta,
Mlikuwa mmeongea na nani?
na mheshimiwa diwani akasema tukupigie simu asubuhi.
Ah, waandishi wa habari.
Ndiyo.
Ah, sasa kaka, suala hilo la kutoa habari nini, kusema kweli kuonekana kwenye vyombo vya habari nini, kwangu ni ngumu.
Aha, ni gumu kwa nini?
Simu haina chaji.
Naam.
Pamoja na kukamatwa kwa watuhumiwa hao, lakini kumekuwa na hali ya sintofahamu baada ya ndugu wa watuhumiwa kumficha mgonjwa huku akimtibu na kumhifadhi ili kuficha uovu uliofanywa dhidi ya kijana huyo. Taarifa hii ya Ezekiel Kamanga kwa niaba ya mpiga picha Joseph Mwaisango imesoma kwako nami Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.